Haleluya. Kwa hivyo tukajifunza kwamba walikuwa wanatoa nini? Fedha kwa ajili ya kodi, kwa ajili ya kuendesha nini? Hekalu. Lakini tukaona pia serikali nayo inatoza watu fedha kwa ajili yetu wenyewe ili kutusaidia sisi wenyewe. Kwa hivyo tukaona utoaji kwamba kumbe ni kitu tu, sio Mungu anakisema, ni kwa ajili yetu wenyewe. Haleluya. Na tukaona pia Mungu kwenye tulivyokuwa tunasoma kwenye wiki iliyopita mlioandika, tukaona kwamba Mungu anawaambia Walawi kwamba nyinyi mtakuwa hamfanyi kazi, lakini mimi nitakuwa ndio urithi wenu. Lakini tukaona kwamba si Mungu mwenyewe aliyekuwa anakuja anasema we Mlawi Jacob, nimekuja sasa, chukua fungu lako. Hapana, alikuwa anasema mimi nitawabariki ninyi. Amen. Mimi nitawalisha ninyi. Lakini tulikuwa tunaona wanaowalisha tena ni watu wengine.
Yes.
Amen. Anasema mimi nitawapa nyinyi fedha, na akizipokea zile fedha watu wakitoa, anasema mimi nimewapa fedha. Tukaona kwamba yeye anatumia watu. Hebu jinyoshe mkono, sema Mungu ananitumia mimi.
Mungu ananitumia mimi.
Haleluya. Kwa hivyo tuliona kwamba haji direct yeye, lakini anatumia watu katika kuonesha moyo wake, katika kuonesha uzuri wake. Amen. Katika kuonesha ile hospitality yake, ukarimu wake, anatumia nini? Watu. Glory to God.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anasema nitakupa wewe vitu vyote. Tulisoma Hesabu 18 mstari wa 8 mpaka 12. Anasema nitakupa wewe vitu vyote wanavyonitolea wana wa Israeli. Kumbe walikuwa hawatolei tena Walawi, walikuwa wanamtolea Mungu. Amen. Mwambie mwenzio, sadaka unazotoa wewe anapokea Mungu kabla ya kupokea mtu.
Sadaka unapokea kabla ya kupokea mtu.
Amen. Haleluya. Sijui inakuwaje, amekuwa anatufungua macho, tumeshangaa sana kwamba wewe unamletea hela Daflora, yeye anapokea kwanza, yeye ndio anampa Daflora, alafu anamwambia Daflora, mimi nimekupa hela. Amen. Haleluya. Kitu chochote ambacho unaenda ukipeleka mtu kama sadaka, anakipeleka, amekitoa yeye, anakipeleka yeye. Glory to God. Glory to God. Glory to God. Haleluya. Kwa hivyo tukajifunza kama kodi ya hekalu ilitumika kuendesha kanisa. Hata fedha zilizomuua Yesu zilitoka kwenye kodi ya hekalu. Amen. Fedha alizopewa Yuda Iskariot walichota kwenye fedha za nini? Za kuendesha huduma. Geukia mwenzio, mwambie taratibu kabisa, mwambie huduma huendeshwa na fedha.
Huduma huendeshwa na fedha.
Tena ya kwako wewe.
Tena ya kwako.
Usiseme ninacho kidogo.
Usiseme ninacho
Mungu anakitaka hicho hicho.
Mungu anakitaka hicho.
Haleluya. Tukasema wiki iliyopita, tukasema sio wingi wa fedha, lakini fedha inaonesha moyo wa utayari. Inaweza ikawa ni ndogo na ndio mapato yako, lakini kwa Mungu inaonesha kwamba sijui nisemaje, inaonesha utayari wako, inaonesha responsibility yako. Haleluya.
Amen.
Na tukaenda mbali tukafungua vitu vingi kwamba neema si uzembe. Kuna mtu mmoja alisoma kifungu kimoja kwenye Warumi 5, asema Mungu alitupenda tungali wenye dhambi. Amen. Mungu alitupenda tungali wenye dhambi. Sasa anakupenda ungali mwenye dhambi ili airutubishe dhambi. Amen. Ili airutubishe dhambi. Anakupenda ingali mwenye dhambi, akamtuma mwanaye pekee. Alipomtuma alikufa ili akuondoe kutoka kwenye dhambi. Mwingine akaelewa neema kwamba Mungu anasema aitupende ingali kwenye dhambi, kwa hiyo hata nikaa dhambini haina shida sana, kwa sababu anapenda watu wenye dhambi. Unakuta ni very wrong. Yaani ameelewa neema, naye anasema nimeelewa neema ya Mungu. Ukifanya dhambi kwa Mungu haina shida. Unaona, anasema kwenye Warumi, Mungu alitupenda ingali wenye dhambi. Kwa hivyo haijalishi Hujaisikia mahubiri? Haijalishi unaishije mbele za Bwana, Mungu anakupenda. Hujaisikia mahubiri ya kishetani?
Yes.
Ingekuwa kama haijalishi unavyoishi mbele za Bwana, unaenda kufanya nini? Kuambia watu huko nje, mpokeeni Kristo, Kristo anawapenda, Kristo amewafia. Aliwafia ili afanye nini? Awasamee nini? Dhambi. Aha, mbona mkitenda huku mkiwa ndani ya Kristo mnasema hivi?
Haijalishi.
Haijalishi. Haleluya. Kwa hiyo tutaangalia kwa mapana yake na tutaangalia kwa nini watu wanakuwa wanazungumza mambo mengi kwenye mambo ya Mungu ambayo unakuta hajaelewa vizuri. Amen. Haleluya. Mimi nimeisha kuwa mwenye haki wa Mungu. Mimi nimeisha kuwa mwenye haki wa Mungu. Nikitoa, nisipotoa, ananipenda. Umeisikia mahubiri haya? Nikitoa, nisipotoa, ananipenda. Nikiomba, nisipoomba, ananipenda. Umeisikia hiyo? Unaona ni sahihi hiyo? Si sahihi. Kwa mwenye haki ina maana amekuingiza kwenye familia ya Mungu iliyosamehewa dhambi, iliyobarikiwa. Amen. Haina maana kuwa mwenye haki kwamba mwenye haki huyu ameondolewa majukumu. Sikujifunza hata wiki iliyopita. Amen. Sitaki sana kurudia kule. Kuna jamaa naye anafunua mswaki asubuhi, anasema kwa sababu mimi mwenye haki, basi Roho wa Bwana njoo unipige mswaki kwa sababu mimi nimefanya nini? Nimeokolewa. Tulijifunza yote hayo kwamba neema si uzembe, ila ni uwajibikaji kwenye kazi ya Bwana. Glory to God. Neema si fursa ya kutenda mabaya. Amen. Tulijifunza yote haya. Lakini mtu yeyote aliyepokea neema, maana yake amepokea majukumu ya kuiendesha hiyo neema. Glory to God. Hallelujah. Amen. Kwa hivyo kuwa na neema si fursa ya kujifichia na mambo mabaya. Tunaanza somo letu la leo. Nilikuwa narudia jumuiya wiki iliyopita. Amen. Kuna siku moja Bwana, watu kutoka kwa Yohana, nivue hili koti bwana, linaniletea kidogo joto na nyumba yetu imeanza kupata joto sasa. Bidi tuanze kununua feni zile za Panga Boys ya. Amen. Jamani, au kuna malaika mnamtuma atakuja kutununulia Panga Boy? Nione mikono ya watu ambao wanasema Panga Boy tusinunue sisi, haikutununulia malaika, si nani, Gabrieli au nani? Panga Boy zile. Sisi tumeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani. Yeah. Haleluya. Amen. Tutaangalia Agano Jipya, tutaangalia Agano la Kale. Siku moja wanafunzi wake Yohana walikuja kwa Yesu. Amen. Walikuja kwa Yesu. Naona ni Marko 2:18. Marko 2:18 wakaja kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Glory to God. Utukufu kwa Bwana. Mungu ametuhudumia leo. Jamani, Michael yuko mbele ya Yohana, yuko nyuma ya Yohana. Ona, napata wasiwasi kwamba iko hivi tunasoma kweli Biblia? Haleluya. Marko 2 mstari wa 10 tuanzie 17. Yesu alipowasikia akawaambia, watu wenye afya hawahitaji daktari, wanaohitaji ni wale walio wagonjwa. Sikuja kuwaita wema, ila wenye dhambi. Haleluya, ila wenye dhambi. Wakati mmoja wanafunzi wa Yohana, hapo wekea neno wanafunzi wa Yohana hapo. Amen. Wanafunzi wa Yohana. Kuna watu wameshashtuka. Wanafunzi wa Yohana hapo ni lazima ujue wanachosema.
Kimekaa Yohana. Sema wakati mmoja wanafunzi wa Yohana na wanafunzi wa Mafarisayo walikuwa wanafunga, basi watu wakaja wakamuuliza Yesu, kwa nini wanafunzi wa Yohana na wanafunzi wa Mafarisayo hawafungi, lakini wanafunzi wako hufunga? Kuna mtu ananielewa hapo? Kwa nini wanafunzi wa Yohana na wa Mafarisayo? Umeona, Yohana na Mafarisayo, ina maana Yohana na Mafarisayo ni kutobolea siri, ni kitu kile kile. Amen, sema ni kitu kile kile,
Kitu kile kile.
kwa sababu Yohana ni nabii wa mwisho wa Agano la Kale na Mafarisayo ni walimu wa Torati. Kwa hiyo ni kitu kile kile. Wakaja kwa Yesu. Amen. Aha. Aha. Wanafunzi wa Yesu wa Yohana ni wale wale wanafanana na wa Mafarisayo, kwa sababu wote msingi wao ulikuwa nini? Sheria. Haleluya. Yohana alitumwa na Mungu aitengeneze njia ya Bwana. Amen. Amtambulishe Yesu kwenye Israeli. Ndio maana anasema mimi sio Yesu, ila nilikuja ili yeye afanye nini? Ajulikane na mimi nipungue. Amen. Kwa kazi yake ilikuwa ni kuthibitisha kwamba huyu hakika ndio mwenyewe Masia. Haleluya. Lakini alikuwa ni nabii wa mwisho na alikuwa ni mkuu sana kuliko manabii wengine, kwa sababu yeye amemuona Yesu kwa macho na amemtambulisha Yesu Israeli na amembatiza Yesu.
Yes.
Haleluya. Glory to God. Kwa hivyo unaona hapa tunapata kitu cha kujifunza. Wakaenda wote, ina maana agano la kale linaenda kwenye agano jipya na linauliza hivi, wanafunzi wetu wanafunga, wa kwako kwa nini hawafungi? Kwa nini nasema walienda kwa agano jipya? Yesu si ndio mwenyewe? Amen. Si ndio agano jipya? Yesu, amen, ndio mwanzilishi, ndio mweka msingi, yani ndio kila kitu. Unapozungumza agano jipya unazungumza Yesu. Amen. Haleluya. Au kwa maana nyingine hawa wa Musa wakaenda kumuuliza nani? Yesu. Kwa nini wanafunzi wako wanafunga, wakwetu hawafungi? Tuendelee hapo. Amen. Anasema hawafungi. Yesu akajibu, je, walioalikwa harusini hutakiwa kufunga wakati bwana harusi yupo pamoja nao? Amen. Jamani, wanafungaga bwana harusi akiwepo harusi. Sitaonekana ni kituko sana. Yaani mmealikwa harusini hapo wote mmefunga, chakula ale naye. Chakula ale naye. Amen. Anasema wafunge bwana harusi yupo pamoja nao wakati wote wawapo pamoja na bwana harusi hawawezi kufunga, lakini wakati utafika ambapo bwana harusi ataondolewa kati yao, wakati huo ndipo watakapofunga. Amen. Simaanishi wengine wameisha wahi kwamba hapo kwenye agano jipya hakuna kufunga. Ndio hapo mnapoharibu. Agano jipya hakuna kufanya nini? Kufunga. Umesikia Yesu anavyosema? Hakuna mwalimu hapa kanisani aliyekufundisha mambo haya. Amen. Kufunga ni moja ya ibada. Haleluya. Waambie mwenzio kufunga ni moja ya ibada. Mnawahi. Kokeni. Kokeni, hakuna kufunga. So, Keni, hakuna kufunga. Si umesikia mchungaji? Keni ameitisha mfungo. Sophie anasema si umesikia mchungaji kifungu kile cha Marko 2? Au kuwepo kanisani mume wangu? So tunafunga kama kawaida, ni moja ya ibada. Haleluya. Tutakuja kuifundisha umuhimu wake. Amen. Anasema hivi, Yeye alikuwa anamaanisha kitu tofauti na hicho ambacho unaweza kuwa umepata tafsiri. Anasema wakati watu hawakati kiraka cha nguo mpya Na kukishona katika nguo kuukuu. Kama wakifanya hivyo, hicho kiraka kipya kitararuka kutoka hiyo vazi kuukuu, nalo litaharibika zaidi. Amen, haleluya. Mmeona hapa Yesu anawajibu kwa fumbo kali sana, na waliondoka hawajamuelewa, kwa maana jibu liko pale pale, lakini akawajibu kwa akili sana. Yesu alikuwa anaongea kwa mafumbo mazito sana, yaani amewajibu jibu waliotakiwa kupata, lakini wameondoka hawajapata kitu. Lugha ya rohoni mara nyingi inafahamika rohoni. Hapo ni lazima akutafsirie mwenyewe. Mimi alinitafsiria mwenyewe nilipoamka asubuhi siku moja kuomba, akasema unaelewa maana ya kiriba kipya na kiriba kikuukuu? Akasema sielewi. Akasema kiriba kikuukuu ni agano la kale, kiriba kipya ni agano jipya. Ilikuwa ni ngumu. Nimeamka na kutana na fumbo zito, sielewi. Anawajibu sawasawa na walichomuuliza, lakini alipowajibu hawakupata kitu. Haleluya! Si mmeelewa swali lao la kwanza? Sisi tunafunga na Mafarisayo, wewe haufungi. Haleluya! Kwa akawa mara nyingine anawakataza kwamba msiniletee teaching zenu mimi. Janielewa? Msiniletee makatazo yenu mimi, ni juu ya yote. Nimetoka juu na nimekuja kulithibitisha agano jipya. Haleluya! Si ndio yule mwingine alijizuka kama hawa, mimi nafunga. Limekuja na qualification za agano la kale. Yaani qualification tunasema nini? Sifa za agano la kale kwa Yesu. Hapo ndio alipochemsha. Mimi sawasawa na sheria nafunga mara tatu sijui kwa juma. Nikasema natoa fungu la kumi. Natoa sijui nini pale, na maana angewaambia washeria wangekuwa wanatetemeka hivi, kwa sababu liko fiti jamaa. Yesu akalisukumia mbali, akamsikiza yule mwingine anasema mimi mwizi. Sasa huyu alitaka arehemiwe chini ya msingi wa sheria, lakini huyu akaenda mbali akagundua kwamba huyu sheria ya Musa haifanyi kazi, kaleta agano jipya, lazima niende kwake na upole, niende jinsi nilivyo kwake. Likajifunua hali yake ilivyo, likasema mimi mwenye dhambi, nisamehe. Haleluya! Si kama kuna mtu ananielewa hapa. Tunapofundisha matoleo kwenye agano jipya, ni lazima tufundishe chini ya msingi wa agano jipya. Unaona, hao wamekuja na Yesu kwa msingi wa agano nini la kale. Tunafunga, kwani kufunga kubaya? Lakini walikuja na qualification zao kwa Yesu. Mimi nina ndevu hapa, nina miaka 530. Ndevu huku limepaka nyekundu, huku la njano. Nenda kwa Yesu. Yesu ana miaka 33, lenyewe na miaka 581. Ambia ati unajiita mfalme? Yaani limeshiba miaka ya kutosha, afu lina elimu ya kitorati ya kutosha, kwamba nani ameingia Israeli anisumbue mimi? Yalimletea Yesu. Mbona natoka tena kwenye somo la kutoa? Walimletea Yesu. Wazee wa Israeli wamekuja kwenye Yohana 8. Torati imesema tumpige huyu kwa mawe. Wewe wasemaje? Walitaka wagundue kama ametoka juu atasema tumpige kwa mawe, kwa sababu Mungu wetu wa Agano la Kale alisema tupige kwa mawe watu kama hao, lakini kama hasemi hivi, basi huyu sio huyu, naye hakusema kama wao. Haleluya! Hakusema kama wao, aliendelea na hekima zake tu za kuchora chini. Biblia inasema wakaondoka wazee wote kwanza, wasimamizi kindakindaki wa Agano la Kale. Unafahamu kuna msemo unaitwa CCM kindakindaki, yaani wale wa kwanza waanzilishi wale waliondoka, wanaijua misingi vizuri.
Ya chama, wanaifahamu vizuri, wakaondoka mbele ya Kristo, wakafuatia wengine. Sema asiye na dhambi basi ampige yule. Hakuhukumu sawasawa na torati yao, hakuzungumza sawasawa na torati yao.
Amen.
Ninataka niseme nini? Nataka kusema hivi kwamba unapofundisha agano jipya kuhusu matoleo, hautakiwi ufundishe kwa namna ya agano la kale, unatakiwa ufundishe kwa namna ya agano jipya. Kuna mmoja ananielewa hapa? Kama ananielewa, piga makofi kwa Bwana. Glory to God. Glory to God. Hallelujah. Ni lazima tuweke msingi wa agano la jipya na hakuna anayeweza kutuzuia. Msingi huu utawekwa na kila mmoja ataufahamu vizuri kwa jina la Bwana aliye hai. Oh, glory. Anasema hivi, watu hawakati nguo. Jamani, unaweza ukakata nguo mbovu mbovu ukaiweka nguo hiyo mbovu mbovu, yaani kiraka kibovu kibovu, ukaenda kuzibia kwenye nguo ambayo imetoka dukani. Jamani, jinsi aliyovaa Keni ile ina nguvu ile, bado iko imara. Unaenda unachukua kiraka kio kibovu unampachikia Keni pale, akikaa tu akiinuka, si anaanza kuonekana tena kwamba naye Keni bwana, mbona sasa nguo yake ya ndani inaonekana? Kwa sababu kiraka kile kimefanya nini? Kimepasuka. Ndicho Yesu anavyozungumza kwamba pontaialaso panaye, agano jipya ni kuu, lina nguvu sana, ni jipya. Unapochukua chuki, unapochukua fundisho la agano la kale ukataka kuzibaziba pale, kuliboresha, haliwezi kukaa, linaona aibu zaidi. Oh, hanoso. Ndio maana anasema hivi, baba zenu walikula mana wakafa.
Akafa. Amina.
Walikula mana, na nyinyi leo mmeniletea nini? Mana. Mbona wafungi? Mbona wafungi? Mmekuja na chakula kile kile cha zamani kwangu. Mimi ni mpya, nimetokea juu. Anilaye mimi atakuwa na uzima wa milele. Glory to God. Baba zenu katika agano la kale hawakuweza kuwapa chakula kizuri na muhimu kama hiki. Uone yule mama kisimani alisemaje? Ina maana wewe ni mkuu kuliko
Baba yetu Yakobo.
baba yetu nani? Yakobo aliyetupa kisima hiki, na una maji matamu zaidi, mazuri zaidi kuliko ya baba yetu. Mifugo yote ya Israeli inanywea hapa. Baba yetu alituchimbia hapa, akasema mimi kampaska parada, mimi ninayo maji yaliyo hai. Glory to God. Haleluya. Ngoge mwenzio mwambie ndani yako. Jamani, mbona kama mmekaa kama mko kanisani, simwambie ndani yako kuna maji yaliyo hai. Amen. Glory to God. Tuko kwenye somo la utoaji. Msisahau kuna vitu tunaviweka msingi hapa. Glory to God. Yeah. Tumalizie hiki. Sababu naona nacho kinatupotezea muda sana ukifafanua. Amen. Anasema watu hawatii divai mpya. Umeona ameingia kwenye kitu kingine, lakini anaelezeje? Watu hawatii divai mpya katika viriba vikukuu. Amen. Kama wakifanya hivyo, divai itapasua hivyo viriba, nayo divai pamoja na viriba vitaharibika. Divai mpya hutiwa katika viriba vipya. Haya, umeelewa hiyo? Divai mpya hutiwa katika viriba vipya. Maana yake nyingine, aliyezaliwa mara ya pili, mtu mpya katika Kristo, anahitaji neno jipya katika Kristo. Haleluya! Hapasuki kwa maana ameshatengenezwa kulipokea. Glory to God. Haleluya, haleluya. Tuendelee mbele kidogo hapo, tufafanue vitu vingine ili kulielewa somo la utoaji. Nataka nikatishe mara moja, tulisema kuna vitu tutaulizana. Amen. Ya Mathayo. Amen. Wado nazungukia humo.
Sio kukutana na matapeli. Juzi nafungua Facebook nakuta kuna tapeli linaombea misumari. Linaombea misumari. Baba, katika nyumba hiyo kwa ajili ya misumari. Lakini nyumba hiyo itabarikiwa, linaombea misumari, linaongea Kiingereza, inaongea vitisho tu lugha mbalimbali pale. Wajinga ndio waliwao. Misumari. Amen. Yaani mmefikia hatua ya kununua nini? Misumari. Daflo, inabidi ununue msumari eti ukapige kwenye gari lako lisipate ajali. Msumari. Haleluya. Mungu atusaidie sana Mbeya. Na hawa wahubiri nimeona wanaalikwa tena Mbeya wenye misumari. Sasa naanza kuona kwamba waliomwalika yaani Mungu atusamehe. Yaani mimi niende kuhubiri, nimeona kabisa unaombea misumari unaifanya hivi. Niende nikakusikilize kabisa. Baada ya kulala usingizi. Watu wanachukua fedha kwa waumini katika njia tofauti tofauti. Misumari. Malaki 3 mstari wa 8. Ehe.
Some ya kwanza inasema hivi, Malaki 8 mstari wa 3 mstari wa 8.
Ndio. 3. Ndio.
Je, ni sawa mtu kumdanganya Mungu? Lakini ninyi mnanidanganya,
Mm.
walakini ninyi
Mm.
mnauliza tunakudanganya kwa namna gani?
Ndio.
Na mnanidanganya kuhusu zaka na dhabihu zenu.
Mhm. Mhm.
Ninyi na taifa lenu lote mmelaaniwa kwa sababu ya kunidanganya.
Ndio. Ndio.
Niendelee.
Endelee.
Leteni ghalani mwangu zaka yote, ili nyumbani mwangu kuwe na chakula cha kutosha.
Ehe. Mhm.
Kisha mwaweza kunijaribuni na namna hiyo, na nanyi mtaona kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwatishia baraka tele.
Amen. Haleluya. Sasa mimi sikufundishi kutoa zaka ya Agano la Kale, ila nitakufundisha kutoa kwenye Agano Jipya. Amen. Unaona hapa anasema leteni zaka iliyo nini? Kamili. Mimi ninaposoma hapa wa Agano Jipya sasa. Kwa nini Agano la Kale limewekwa hapa? Amen. Ili wewe kujifunza. Amen. Halikutolewa ili kujifunza, ili tuendelee kujifunza Mungu vile alivyoenenda na baba zetu na tusikosee kama wao walivyokosea. Amen. Ndiyo maana ya Agano la Kale bado lipo limeng'ang'aniana hapo. Amen. Sasa unaona Mungu anasema leteni zaka iliyo kamili ndani ya nyumba yangu. Amen. Zaka walikuwa wanakula nani? Tena utasoma hapo. Walikuwa wanakula nani?
Walawi,
Na nani?
makuhani na wakuu wa makuhani.
Walawi ni hao hao makuhani. Ehe, Walawi ni makuhani. Ehe, lakini wageni, yatima na wajane. Aha. Na maskini. Sasa mnaona akili ya Mungu hapa. Je, anaposema leteni ili maskini, wajane na watumishi wangu wale, alikuwa anakosea kitu gani? Alikuwa hakosei kitu chochote. Ina maana ni roho yake njema kuwafanya nyinyi mwe wawajibikaji, lakini fedha zile zisaidie nani? Chakula. Hapo ni chakula. Fungu la 10 anazungumzia kuhusu chakula. Amen. Isaidie watu mbalimbali katika hii. Amen. Hivi nikiwauliza hivi, tukitumia hii tusifuate hapa ilivyoandikwa kuhusu zaka kwenye Agano la Kale. Amen. Tufuate hii akili aliyoitumia Mungu. Sasa hiyo ni akili, si ndio? Wewe Dani umevuna gunia ngapi? Labda 10. Tukasema Dani, fanya vyovyote vile ambavyo unaweza wewe kutokana na uongozo na Mungu ulete hapa kanisani gunia moja. Wewe Luka umevuna gunia ngapi? 20. Labda lete gunia 2 hapa kanisani. Na wewe umevuna gunia ngapi? Amen. Hivi kanisa hili litakuwa na shida yote ya chakula? Itakuwa halina shida yote ya chakula. Inategemeana unavyofundisha, si umeelewa? Unafundisha vibaya au unakosoa kabisa au unapata point, si umeelewa? Unapata point katika mafundisho yayo Mungu aliyokuwa anayazungumza. Anasema ili Wageni wanapokuja wasikose chakula. Lakini nyinyi hata semina mkitaka kuanzisha mnaanza kuitana na kanisa ya kule na kanisa la huku. Wewe shilingi ngapi? Wewe shilingi ngapi? Lakini mngejijengea taratibu kwamba wewe Keni unalima nini? Wewe unalima nini? Hebu tuviweke hivi vitu. Tunapotaka kufanya semina tunachukua tu vitu ndani ni vya kwetu. Amen. Sio jambo la baraka hilo. Jamani, naongea peke yangu, sio jambo la baraka hilo. Na Mungu pia anafundisha kutokuwa na uchoyo. Unaona hapo kwamba ulivyolima wewe vilete, alivyolima huyu vilete, alivyolima huyu vilete. Hili litasaidia hata nchi inapokuwa na njaa. Amen. Kanisa, kwa sababu wao walikuwa wanavileta kwenye store, walikuwa wanaita storehouse. Hivi vitu vya zaka vilikuwa vinakaa kwenye ghala kubwa, na mpaka utaona huku, nitakusomea hapa, walikuwa wanawaandaa wafanya kazi kabisa wa kuvisimamia hivyo vitu. Amen. Lakini si vitu anakula Mungu. Umeona hapo Mungu alivyo na upendo. Bado tunamuona upendo wa Mungu hata kwenye sheria, si ndio? Hivi ndio ni kwa Mungu anakula mahindi na maharage, ugali na maharage. Kwa nini anasisitiza? Kwa ajili yetu sisi wenyewe. Haleluya. Kwa nini anasisitiza? Kwa ajili yetu sisi wenyewe. Luka, umewahi muona Mungu anakula njegere? Njegere amekazana kabisa. Njegere, nipe na ndizi za kutoka Tukuyu. Lakini anasisitiza ukulima kwa ajili ya watoto zake, na ana wivu kweli kweli na watoto zake. Kwamba wewe hujatoa, unaona kwenye Agano la Kale, wewe hujatoa. Ina maana wewe unabishana na kutembea kama mimi nilivyo, si ndivyo? Hautoi. Si unataka vitu ulage mwenyewe, nitakulaani. Unaona alipokuwa anaanza kuwalaani watu, kwa sababu walikuwa wanabishana naye kuwa kama alivyo.
Yes.
Haleluya. Waliokuwa wanatoa, anasema ninakuongezea nini? Baraka. Haleluya. Glory to God. Glory to God. Sasa hebu endelea hapo. Unaona anasema ninawafungulia madirisha ya mbinguni. Amen. Ninawafungulia nini? Madirisha ya mbinguni. Hebu tuwe taratibu. Paulo anasema usiache kupanda na kupokea, si ndivyo? Usiache kutoa na kupokea. Amen. Anazungumza hata Yesu anasema kuna baraka zaidi kufanya nini? Kuliko, lakini anasema anayetoa anapewa vitu vya kusukwa na kushindiliwa. Sasa unaona kwamba hii kanuni kutoka kwenye Agano la Kale ya kutoa na kupokea, unaona imehairishwa, unaona ina mwendelezo, lakini imetolewa tu kwamba huku kwenye Agano Jipya hatupangii kwamba toa 10%, lakini utoaji ni vile vile, Mungu ana mind vile vile. Yaani kama utoi Mungu bado ana mind. Au nasema Kiswahili cha mtaani, mnisamee na ndevu zangu, Mungu anakasirika kama utoi hata kwenye Agano Jipya anakasirika. Sio kama unanielewa? Lilioelewa neema vibaya, hawezi kukasirika. Sisi ni wenye haki wa Mungu. Hilo limeelewa neema vibaya, hawezi. Nitakuja kwa huyo. Kuna akili hapa na dili nazo. Yaani ninapofundisha hapa najua huyu bado, huyu bado. Tuna macho. Kwa hiyo nabomoa huku nabomoa huku. Haleluya. Ehe, endelea basi mama.
Mstari wa 11.
Ehe.
Wadudu waharibifu nitawakemea, wasiharibu tena mazao yenu.
Ehe. Mhm.
Mizabibu yenu mashambani haitaacha kuzaa
Ehe.
matunda.
Ehe.
Mwenyezi Mungu wa majeshi nimesema. Ndipo mataifa yote wawaita ninyi watu waliobarikiwa, maana nchi yenu itakuwa nchi ya furaha. Mimi Mwenyezi Mungu, Mungu mkuu, nimesema.
Amen. Haleluya. Ukisoma kwenye Agano Jipya sasa, ukisoma kwenye Agano Jipya, jamani, kwenye Agano Jipya, twende kwenye Agano Jipya haraka haraka hapo tunaweza tukasema, si ndio? Hebu hata ufungua wa Korintho, Wakorintho wa pili 9.
Wakorintho wa pili sura ya 9 mstari wa 10 na wa 11. Jamani, twende haraka haraka hii tumalize. 11 mpaka 11, 10 mpaka 11.
Na Mungu ambaye mkulima, narudia, na Mungu ambaye mkulima mbegu na mkate kwa chakula, atawapa ninyi pia mbegu mnazohitaji, na atavifanya vyote vikue na kuwapa mavuno mengi ya ukarimu wenu.
Amen. Anasema na Mungu wa Amen. Na Mungu atawapa nyie nini? Mbegu na mkate. Alafu pili,
Kwa chakula atawapa ninyi pia mbegu mnazohitaji, na atavifanya vyote vikue na kuwapa mavuno mengi ya ukarimu wenu.
Amen. Jamani, nafananisha na nafundisha kitu hapo. Amen. Hebu soma kwenye Nyakati moja, Nyakati wa kwanza 29 kuanzia mstari wa 12 mpaka 18. Mpaka 12. Anasema hivi.
Utajiri na heshima.
Nenda 18, 29 18 tu. Kama nime
Ee Bwana Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Israeli baba zetu, ulilinde jambo hili milele katika.
Hapo nimechanganya naona 12 18 inazungumza kuhusu vitu vyote vyatoka kwako, ndio maana tunamtolea yeye. Amen. Haleluya. Kwa hivyo nilikuwa nataka kufananisha hapo, tutarudi tena. Unaona kwenye Wakorintho anasemaje? Anasema yeye ndio anatoa nini? Mbegu kwa anaye anaenda kufanya nini? Kupanda. Naye ndio anayeyazidisha hayo mazao. Amen, yapate kutoka mengi. Kwa hivyo na kule kwenye Nyakati anasema hivi, yeye ndio ametupa vitu vyote na vyote ni vya kwake na vyote ni mali yake, na ndio maana tunamtolea.
Yes.
Unaona kwenye Agano Jipya na kwenye Agano la Kale wanamtolea Mungu kwa sababu vile vitu ni vya Mungu.
Yes.
Amen. Amewapa wao Mungu, na yeye ndio anayempa mtu kitu cha kupanda, na yeye ndio anayeyazidisha mazao. Haleluya. Si kama nanielewa. Kwa hivyo hatuwezi tukasema fedha yetu kwa sababu mimi ndio naendesha pikipiki ni ya kwangu. Kumbe haumuoni yeye ndio anayekuwa anakusaidia wewe kuendesha kwako, kuuza kwako na kurudi kwako nyumbani. Ndio maana na mamlaka ya kusema hivyo ni vile vya kwangu. Si kama kuna mtu ananielewa jioni ya mchana leo. Haleluya. Kwa hivyo wote tuseme sadaka hii au fedha zangu si zangu, ni za kwake.
Sadaka hii au fedha zangu si zangu, za kwake.
Ndio maana anasema, unaona Walawi anawaambia nitawapeni. Amen. Lakini huko anamwamuru Luka kwamba apeleke, anasema nitawapeni fedha zangu. Kwa hivyo Mungu tafsiri yake fedha unayopata wewe ni ya kwake.
Yes.
Jamani, tunaelewana New Testament? Wote niangalieni, wote mnaamini kwamba fedha unayopata ni ya Mungu?
Yes.
Hebu kama mnaamini hivyo, nataka niwaulize. Agano la Kale Mungu alisema watoe sehemu ya 10, si ndivyo? Hebu soma Matendo ya Mitume 32, 4:32. Jamani, twende haraka haraka.
Nasema na jamii ya watu walioamini walikuwa na moyo mmoja na roho moja, moja na roho moja, wala hapana mmoja aliyesema ya kuwa kitu chochote alichonacho ni mali yake mwenyewe,
Walikuwa na moyo. Hiyo ni Agano Jipya. Twende.
bali walikuwa na vitu vyote shirika. Na mitume wakatoa ushuhuda wa kufufuka kwake Yesu kwa nguvu nyingi,
Walikuwa wanakula.
Mitume walikuwa wanakula vitu vimeletwa, wakatoa ushuhuda wa kufufuka kwa Mungu kwa nguvu, wameshiba mitume kwa sababu vitu vimeletwa. Endelea. Ehe.
Na neema nyingi ikawa juu yao wote,
Endelea.
wala hapakuwa miongoni mwao mwenye mahitaji, sababu watu wote waliokuwa na viwanja au nyumba waliviuza, wakaileta thamani ya vitu vile vilivyouzwa, wakaiweka miguuni pa mitume.
Ehe.
Kila mtu akagawiwa kwa kadiri ya alichohitaji.
Amen. Jamani, umeona? Kwa hiyo kanisa tunafeli kwa sababu tumeshindwa kwenda hata kwenye Agano la Kale hatupo, hata kwenye Agano Jipya hatupo. Si umeelewa? Walikuwa hawana uhitaji kuanzia baba zetu, wakaja tena mitume nao wakafanya hivyo hivyo, nao hawakuwa na uhitaji, kwa sababu walikaa pamoja kama familia, waliongea kama familia, wakatafuta njia ya kufanya ili pasiwe na mahitaji. Haleluya, haleluya, haleluya. Unaona, anasema waliuza nyumba zao wakaleta fedha wapi? Miguuni pa mitume. Walileta miguuni pa mitume ili kufanya nini? Makajumba. Walileta miguuni pa mitume. Yaani wewe unaleta hela zako hapo, unaleta hela ili zifanye nini?
Kufanya shughuli ya huduma.
Zifanye shughuli ya huduma. Amina. Mpigeni makofi mwanangu. Haleluya. Ili zifanye shughuli ya nini? Ya huduma. Kwa hivyo shughuli ya huduma toka kwenye Old Testament ilifanywa kwa fedha. Tumesoma kodi ya hekalu, tumesoma kule makodi mengi waliokuwa wanaleta ya taifa, lakini makodi ya hema ili kuendesha shughuli za Bwana. Amen. Nitakushangaa sana wewe. Karibu mwanangu. Nyakati?
14.
Amina. Hebu isome mwanangu. Asante. Nyakati
Lakini mimi ni nani na watu ni nani tuweze kutoa kwa hiari hivi?
Ndiyo.
Kwani vitu vyote vyatoka kwako, na katika vitu vyako mwenyewe tumekutolea.
Amen. Unaona wanazungumza kama watu wa Agano Jipya. Wanasema sisi ni wakina nani? Amen. Wanasema tunatoa vitu vyetu kwa hiari kwa sababu ni vya kwako. Amen. Hivi nikuulize Basomani, unafahamu ile pikipiki unayoendesha ni ya Mungu? Unafahamu? Amen. Wewe Mwakajumba, unafahamu bajaji unayoendesha ni ya Mungu? Akiamua kuinyang'anya, unafahamu anaweza kanyang'anya? Sasa nikiwaambieni tuwe na changizo mwisho wa mwezi kwa ajili ya kuendesha shughuli ya Bwana, mnaanza kukimbilia kwenye neema tena. Mimi nimezaliwa mara ya pili, nimetoka juu na nimebarikiwa si kwa utoaji wangu. Aliyekuambia hayo ni nani? Yaani umekimbilia kwenye kitu kingine kabisa. Sikiza, Israeli walipokuwa wanatoa hawakubarikiwa. Njoo nikwambie, Israeli si walibarikiwa mpaka wakaita na yule Balaamu si awalaani, Balaki si awalaani, akataka kulaani, akaanza kubadilisha. Yaani wewe unasema walaaniwe, Mungu anasema wamebarikiwa Israeli. Huwezi ukalaani kilichobarikiwa. Lakini hawa Waisraeli wanaambiwa lete zaka iliyo kamili. Kubarikiwa hakuzuii jukumu. Amen. Huyu aliyebarikiwa anazuiliwa majukumu. Tano. Kama umebarikiwa wewe kupita wote, oa, zaa watoto wakukaa ndani, si ndivyo? Si utaki majukumu. Alafu Bwana atakuwa anatuma kila siku, mwanangu, malaika kukuletea chakula, si ndio uelewa wenu? Amen. Jamani, tuseme uelewa wenu ndio uelewa wetu, si? Neema ikieleweka vibaya, matokeo yanakuwa yanaonekana. Haleluya, matokeo yanakuwa mabaya. Ndio maana isipoeleweka neema, mwingine anasema neema imefunuliwa na mimi nikifanya chochote. Kuna jamaa alikuwa anahubiri akisema dhambi zenu zote mnazozitenda kuanzia sasa, amechukia yuko madhabahuni, mnazozitenda kuanzia sasa zimesamehewa. Umesikia? Zimesamehewa mpaka milele. Sasa wewe mtu, wewe unayeongea saa nyingine unaweza ukamuelewa kwamba huyu mtu anajaribu kucommunicate kitu kizuri, lakini kacommunicate katika namna ambayo sio right. Kuna mtu mwingine ametoka hapo ana akili 52, mwingine ana akili 42. Sasa kumbe nimesamehewa milele.
Ina maana kitu kwa kinanizuia ni kuingia kwa Kristo. Pombe halali yangu, nini halali yangu, nimesamehewa nini milele, maana niko huru kabisa. Umeelewa? Sasa watu wanauelewa tofauti, niko huru kabisa. Kuna dada mmoja alikuwepo hapa zamani, kuna mtu akafundisha hiyo somo, kumbe hakulielewa kwenye namna tuliyolielewa. Akaenda kamseduzi mzee fulani huko, kamwambia we mambo ya nini ya sex kabla ya marriage na nini ni ruksa, sisi tumesamehewa na Bwana. Lile sana kwa nini lichelewe? Sasa na mimi sikuchelewa, nikakubaliana naye. Nikaanza kushika. So mzee umedanganya na huyu, kwani usomi maandiko? Neema inahitaji walimu walio na uzoefu kufundisha, walimu waliokomaa kufundisha. Si kila mwalimu mwalimu. Hauonai kuna wengine hata hapa kanisani. Kuna muda zamani, sio sasa hivi. Kwani nyie hapa mmoja wenu nani hana vimeo? Mwaisikia? Nani hana vimeo mmoja? Watu wananyosha. Ukitaka kujua watu wanapenda uhuru wa kutenda dhambi, ukishasema nani hana vimeo? Hakuna! Hakuna, wote, kila mtu mpaka wanataka kukata na viti. Hakuna, wote, wote tuna. Umeelewa maana ya kimeo? Yaani kwamba nani hana dhambi? Sema hakuna. Amen. Hiyo neno kwamba wote sisi tunakosea, si ndio? Anasema hakuna aliye mkamilifu mbele ya Bwana.
Sema hatuna dhambi.
Tutakuwa waongo. Lakini tukiziungama, unaona pale chini hawasemi pale chini, lakini tukiziungama, yeye ni mwaminifu hata anaweza kuziondoa. Kwa hivyo sisi tuliokaa hapa tumeondolewa dhambi. Jamani, mnanielewa? Mwambie mwenzio, mimi nimeondolewa dhambi. Uhuru wangu ni wa kutenda haki, sio kutenda dhambi.
Na kutenda
Amen. Mimi niko huru katika Kristo. Kristo atakuja kukufulia blanketi, huko huru, hutaki kufua blanketi. Kanisa limechafuka, huko huru, hutaki. Makufuli ametoka kwenye milango, huko huru. Mpaka na kanisa linataka kudondoka, huko huru. Kanisa nyumba inakaa hivi, inataka kuangukia, huko huru katika Bwana. Tunacheza sebene, tunaondoka tena. Haleluya! Mwambie mwenzio, nimegundua uhuru katika Kristo una mipaka. Nani aliyekufundisha uhuru ambao hauna mipaka? Uhuru katika Kristo uko bounded na ways of God, una mipaka katika neno la Bwana. Amen. Hakuna uhuru wa manyani kwa Kristo. Uhuru una mipaka katika neno la Bwana. Haleluya. Mwambie mwenzio, uhuru katika Kristo una mipaka katika neno lake huyo huyo. Haleluya. Ukiwaza kijinga utasema kijinga, utafundisha kijinga, utaishi kijinga. Haleluya. Hatutakuwa tena watu ambao tunaenda bila majukumu. Haleluya. Bila kuona nini cha kufanya. Amen. Haleluya. Tukisema sisi tumebarikiwa kwa baraka zote za rohoni. Amen. Hatuna maana tusikusanye michango kwa ajili ya jengo tunaloingia kuabudia. Amen. Hatuna maana hiyo. Hebu njoo nikwambie. Juzi juzi nilinunua vile viti hivyo vyote vya blue hivyo nilinunua 300,000.